Hello guys, mi naitwa Povil na nimekuja hapa Perfect Match ku find my perfect match, mtu mwenye tuta date na yeye, tutakuwa in a relationship that will later lead to marriage, and I hope nitampata by the end of the day. Yeah.
Oh, saseni mi naitwa Clinton kutoka Kangemi and nimekam Perfect Match kutafuta mrembo dem ako na figure and brown skin hivi, and najua nikitoka hapa nitakuwa nimepata.
Saseni, mi naitwa Moses Opondo, natoka Kinyanjui, natafuta dem perfect match yangu, sis, fat, slim. I hope nikitoka hapa nitatoka na yeye.
Hello guys, my name is Bronex Miguel. Natoka mtaa ya Kibra and I'm here for my perfect match. So nimekuja kutafuta dem simple, mwenye slim and then she should be bright kidogo until mwenye ako na respect kidogo, anaweza ni understand, mwenye ako understanding. So and I hope I'll get one. Thank you.
Hi, mambo.
Poa.
Naitwa Povil, nice to meet you.
Wow, mi naitwa Clinton, nice to meet you too.
Clinton, umetokea wapi?
Mi nimetoka Kangemi. 23 ndio mtaa.
Unafanya job ama?
Nope, mi sifanyi kazi. Mi ni msanii.
Wewe ni msanii?
Yeah.
Okay. So una survive aje? Una survive kwa hiyo usanii tu?
Na survive kusurvive yangu, hiyo achana nayo. Mi na survive shule, unacheki.
Bado uko shule?
Napiga hustle. Yeah, niko shule, niko UON.
Okay. So umekuja kufanya nini hapa? 'Cause mimi nimekuja kutafuta mtu mwenye tuta get into a relationship, alafu later on anioe wewe.
Ah, umempata?
Student, msanii.
Student, mi ni student yes, lakini miaka ni mingi, unacheki. Bado ukitaka mtu wa kudate, unaweza mpata, niko hapa.
How old are you? Uko miaka ngapi?
Niko na 25. Yeah, na wewe?
Okay, yeah. Niko 25 bado.
Oh, at 25?
Yeah.
Ai.
Nakaa mkubwa ama?
Unakaa, hapana, unakaa mdogo na kuko 18.
No, niko 25 years.
Oh, hiyo ni fiti. Si basi.
So, nikuulize umekuwa in other relationships ama hii ndio itakuwa ya first?
Yeah, nimekuwa kwa relationship kama tatu.
Tatu hizo zote?
Eh, si huku ni Kenya, huku si.
25. Ulianza kudate ukiwa shule?
Niko class 2.
Oh, wow.
Mpaka class 6 ndio ex wangu wa kwanza tukakosana. So huwezi mind, si ndio?
Siwezi mind.
Eh, tuko Kenya, usi mind.
So, huyu wa recently mli break up Julia?
Tuli break up juu tulienda show huko Carnival, show ya Conscience. Then boom, sijui nini ili happen. Tuka break up.
Hivyo tu mli break up kwa show ya mtu?
Yeah, hivyo tu.
Okay. So, umekuja kutafuta dem ama?
Eh,
'Cause mimi si nimekwambia mimi niko very nini, 'cause hadi mimi nilikuwa in a relationship but msee alinicheat. Yeah, na ni hivyo.
okay, ulichitiwa?
Sawa, karibu, karibu food.
Asante. So mtu alikucheat, oh boys anaitwa nani?
Anaitwa Dante.
Ni wa wapi?
Anaishi huko Ngwaro tu.
Oh, so wewe ni Ongwaro?
Naishi Ngwaro.
Ay, lakini wasichana wa Ongwaro bana, naogopa.
Kwa nini?
Nyinyi ni mabad girl.
Nani alisema?
Eh,
Umewatry wote?
si unajua tu huko kumejaa mabad girl. Hadi wewe unakaa tu bad girl. Vile nakuona, uko sure?
Mi si bad girl.
Ai, wapi? Hebu prove wewe si bad girl.
Ningekuwa bad girl, singekuwa hata hapa hivi sahi.
Mimi nataka cool kid. Wewe ni cool kid?
No. Mi si cool kid, mi si bad girl.
Oh, wewe ni ghetto kid.
Mi ni ghetto kid.
Ai, sasa ghetto na ghetto.
Kuna rhyme by the way.
Si tuna rhyme, unaona cheki? Sasa tuminye. Alafu wewe unafanya job gani?
Mimi ni hairdresser plus beautician, mtoto wa makeup at times.
Na umesoma ukafika class ama form ama uko kampo?
At class. Siko kampuni, nilishamaliza.
Ulimaliza?
Yeah.
Ulikuwa unafanya course gani?
Ebu nikwambie, mtu inafaa ukishasoma at 23 ukuwa umeshamalizana na masomo, now you are umestart nini?
Family. Ndio maana nimekuambia ninatafuta mtu atanioa, sio mtu mwenye tutacheza cheza na yeye vitu za una get.
Oh, na get. Lakini si unajua lazima masomo bado iendelee. Masomo iishi.
Si ndo nimekuambia nimesoma.
Umesoma?
Mm.
Tezana mimi?
Kuwezana na wewe as in?
Hadi mimi ni msomi. Si unajua mimi nafanya law actually.
Bado uko shule.
Mimi nafanya law.
Mi nilisoma.
Civil lawyer. Ulisoma?
Mm.
Uko sure?
Nilisoma.
Ah, ni sawa bado.
Mhm.
Alafu uko na body counts ngapi?
Mimi simaindingi hizo vitu.
Eh. Umind?
Mm. Bora niko smart.
Oh, no. Ah, uko smart lakini shida ni unatoka ngwaro. Si unajua watu wasichana wa ngwaro.
Niko smart.
Wasichana wa ngwaro, nyinyi hatari.
Tunakuanga fiti.
Si wote lakini.
Unaendanga gym?
Hapana, siendangi gym.
Unaenda? Mwanaume ni gym, si.
Ah, kwani unataka maso ama unataka mapenzi?
Tuseme maybe for example tuko na wewe kwa date somewhere and then saa tukiwa tunashuka lift. God forbid alafu niteleze. Wewe utaweza kunibeba kweli?
Nilitrain karate. So niko na energy.
Sisemi story na karate, kwani tuna fight?
Gym siwezi mind, unaona? Si lazima gym ndio mwanaume ukuwe na nguvu.
Lazima gym to me.
Sio lazima gym?
Mm.
Hapana. Mi si mtu gym. Sitaki kutafuta ma six packs. Niko sawa hivi.
Okay.
Eh. So, wewe unaendanga gym?
No.
Maybe kutafuta flat tummy.
Aya, niko na flat tummy, huoni?
Sitaya.
Mm-mm.
Enyewe, na uko fiti tu, si ati nini.
Lakini siwezi mind story na flat tummy. Mwili mpya tutapewa mbinguni.
Eh, kwani umeokoka?
Mm.
Eh, basi tu, kwa nyumba basi itakuwa fiti.
Unaendanga church wewe pia?
Mi si mtu kanisa. Weekend niko na mashughuli
Ah, okay. So umesema
za kuperform kwa mashow, unaona?
usha perform shows kaa ngapi hivi?
Actually sahii ni mbili.
Mhm.
Last Saturday nimeperform nini? Blue Springs Hotel. Under Mshefa TV. Tulikuwa tuna launch Mshefa TV.
Ah, okay. Huko mahali unaendanga kuperform, haujaipatana tu na demu huko hivyo?
Mi si mtu madem sana. Unaona?
Mm.
Eh, mi si mtu madem sana.
Na kuamini aje? Alafu umejua kuamini hao watu wasanii inakuanga ngumu sana.
Ah, yes, najua inakuwa ngumu, lakini sasa italingana na wewe venye utanichukua. Mi si unajua mi si mtu madem sana
'Cause every time maybe unaenda show fulani, unaenda kufanya nini?
kuperform.
Kuperform places and then unapatana huko. Unataka kuniambia hata crush hujaipatana na yeye honestly?
Macrush wako actually. Siwezi kataa.
Na haujai kubali.
Ah, sijai kubali. Mi si mtu kubali vitu ovyo ovyo.
So what is your main reason we kukuja hapa? Jili uko kwa show haujapatana na mtu, so ukaona utampata hapa.
Yeah, sasa unajua ni venye nilikuwa na watch show hapa hivi nikajua maybe hapa ndio naweza pata wife, unaona?
Mm.
Sasa nikaamua leo nijitokeze nipate wife, unaona?
Okay.
Hadi naona I'm lucky nimekupata.
Mhm.
Ama unaonaje?
Lakini sasa wewe si job yako iko down.
Job yuko down.
Mm.
Job iko. Actually nilikuwa nafanya SAP.
You don't get to like to perform kila saa.
Nilikuwa nafanya customer care Safaricom Kangemi. So job iko. Ni venye nilisimama job, nichape mtihani kwanza nimalize, then nirudi job.
Mhm.
Job iko.
Okay, kama unaweza ni maintain ni sawa.
Eh, naweza kumaintain. Bora usikuwe dem wa makucha hivi.
Unaona hata sina. Mimi nimetoka Ungwaro man.
Hadi makeup. Sipendi makeup.
Shida yako basi uko hupendi makeup.
Ah.
Mm.
Si, unafaa unakuwa natural beauty manze.
Uko mahali penye unaendanga kuperform sana sana au mademu wanakujanga tu hivyo?
Mi kwanza na avoidingi mademu wako na nails, unaona? Makeup mob, au si mademu.
Kuna difference gani ya dem wa makeup na dem natural? Si wote ni wanawake?
Dem wa makeup unamuona kwa makeup. Mpeleke swimo. Ujue atatokea aje. Sasa ili ule tu natural.
Kuna makeup ziko waterproof man.
Oh.
Mhm.
Ah, hiyo nimejua leo basi. Sasa yako ni waterproof.
Mm.
Uko sure?
Mhm.
Okay. So mimi nimekam kutafuta bibi. Kama utakuwa wife, bado ni poa.
Yeah, alafu pia mimi nataka cause mimi most of the time nakuanga job during the day. So nataka mtu mwenye at least atakuwa pia ye job during the day. So kama una have alafu ukienda kuperform sana sana wanga una travel.
Okay.
You travel a lot.
Yeah, na travel. Yeah, actually ni weekends peke yake.
Weekday hadi mi nakwanga job. So ni weekends peke yake. Mi hutravel.
Okay. Hiyo ni fiti.
So inakuwa. Huwezi kataa.
Maybe.
Ati maybe. Kwani una doubt tena?
Mm-mm.
No doubt.
Uko tu fiti. Shida ni job yako, man.
Nafanya kazi
Unafanya kazi ingine gani? Mimi umeniambia tu wewe ni msanii.
na Safaricom. Nafanya kazi na Safaricom customer care.
Sawa.
Inaitwa Ajib Communication. Yeah.
Okay.
Kazi iko.
Nakula ama una slay?
Ai, siwezi slay chakula. Si unajua tu bado pia mi nimetoka ghetto. Si unajua tu.
Mhm.
Na ghetto si tutawezana juu wote tunajua maisha
Mm.
vile iko. So
Na sasa hiyo nywele yako ndo nywele ya wasanii uko hivyo ama?
Mi napenda kuachieve nywele.
Alafu umesema pia unaendanga job during the weekdays. Unaendanga tu na hiyo nywele hivyo?
No.
Ama kuna kitu unaifanyia?
Yeah, lazima nichane nywele. So unajua kufanya kazi kwa safu, lazima ukuwe mtu decent, sawa?
Mimi napenda mtu decent, by the way.
Luku si imetii, wewe si unaona tu.
Mtu mwenye ako, yeah, look iko fiti.
Luku imetii.
Shida ni
Nywele. Ah, nywele si shida.
hapa kwa kichwa yako.
Asi basi nikikota nitengeneza nywele, ama unaonaje?
Utashave?
Sipendi kushave.
Itabidi.
Maybe kuchana.
Itabidi cause mimi napenda mtu very decent.
Okay. Okay, si mbaya. Ntashave.
Okay.
Pia mi napenda bado dem yenyewe. Amejibeba fiti.
Nimeweza.
Umetii?
Asante.
Ai, si hadi ungesimama nikuone ama nisi mind.
Si mind.
Nitakuona baadaye.
Mhm.
Si sawa.
Okay.
Na dem brown skin, lakini makeup utaacha, si ndio?
Siwezi acha makeup. Jili pia hiyo ni part of my profession, unaona?
Sitaki expenses. Vitu bana zina.
Si we unabuy as long si we unabuy.
Oh, ni wewe? Eh, wewe si unaelewa tu maisha ya ghetto yenyewe. Madem lazima ukue, lazima
Sasa umeshaanza kucomplain na story na makeup hautabuy, kumanage hao ndo utaweza?
sijaomoka. Nikiomoka, nitamanage sasa hizo expenses zako, unaona? Lakini saa hii, acha niomoke kwanza, sawa? Lakini bado tunaweza date. Unaona unaje? Ah, ati zi.
Zii man. Haujaomoka bado, unafanya job, we ni msanii, like sikuelewi elewi.
Unaona? Usanii huwezi si kitu ya kutokea hivi boom umeomoka, unaona?
Lakini unafanya job.
Lazima, yeah, mi nafanya job. Nafanya job ni invest, eh?
Mhm.
Ndio nitoke mara moja.
Uko na kitu kama business umeset up ama mshahara yako unapelekanga wapi?
Yeah. Mshahara wangu, kwa account yangu.
Mm. Ikae tu kwa account, hakuna kitu ingine unafanya?
Eh, yes, ndio maana nakwambia sitaki hiyo.
Hauna side hustles?
Ziko za nini by the.
Where, mhm.
Maybe nikitoka job around 5, juu tunafunganga 5, mi huenda kupiga kazi soko.
Mm. Unauza ama uko na stock yako?
Ah ah, kutoa tu vitu kwa lori, unaona? Yeah, kitu kaa hiyo.
Kwa lori mnafanya job ka gani? Una distribute vitu unauza?
Kuunload.
Oh, kwa lori.
Kuunload lori.
Okay. Okay, hiyo ni poa by the way.
So imetii.
Imetii. But sasa we unakaa tu mstingy.
Umetii. Mi si mstingy. Siwezi kuwa spendthrift ati, lakini ukitaka, nda spend, sawa?
Mm.
Lakini bado si rahisi ni spend hivyo.
Okay, mi nataka mtu mwenye atani manage, mtu mwenye atani handle vizuri, unaona?
Ah, si niko?
Nisikuwe tena na nini na second thoughts, you see?
Hakuna. Mi niko, nitakumanage.
Okay.
Si unataka tu kumanagiwa?
Mhm.
Hiyo nitakumanage. So unajua nimekaa bado single sana. Eh, sana najua.
Umekaa single for how long?
For 3 years.
3 years. Unataka kuniambia hizo miaka zote hakuna hata?
Ni time.
Alafu bado unaongeanga na ex wako?
Hapana, ex wangu hadi hayuko sahi Kenya.
Uko na ex watatu.
Eh.
Uko na ex watatu, the recent one mwenye mliachana 3 years ago.
Huyo alienda, hayuko Kenya.
Hauna hata namba yake?
Sina namba yake.
Ukweli kabisa.
Sina namba yake. Alienda?
Okay, maybe sasa tuseme hiyo ex wako akikuja saa hizi na already tukue tushaoana na wewe. Utafeel feel aje kwa sababu umesema hamkukosania kitu big hivyo, haikuwa big deal hivi.
Unajua mwanaume Si haturudingi nyuma. Si tuko focus, tuna focus na mbele. Ex, sorry na ex ilibaki huko.
Okay.
Sahii si tuna focus na mbele, unaona?
So thank you for coming. Nimeona wewe ni mtu mwenye tunaweza pelekana somewhere. So,
Enyewe, si unaona ushati?
yeah, uko fiti.
Niko fiti. Asi sawa. Sasa si tuendelee kuminya ama unaona?
Yeah, poa.
Tuminye.
Hi, mambo.
Poa sana.
Naitwa Pauline. Nice to meet you.
Okay, thank you.
Unakaa poa.
Thank you.
Karibu food.
Okay, but food will be later. Let me I just want to know you first.
Later. Venye nimekwambia naitwa Pauline.
More.
Niko 25 years.
Okay.
Na mimi ni hairdresser plus beautician. Na niko hapo hivi kutafuta husband.
Okay, thank you. But
Sitaki hizo story za kudate tena nini nini.
I'm sorry to cut you. Uko na wazazi huku Nairobi?
No, wako home.
Kwa nini?
Kwa sababu nilikuja huku shule and then venye nilimaliza shule nikaanza job immediately.
Okay. How old are you?
25.
25. Uko na mtoto?
No.
Have you ever been in a relationship?
Yeah.
How long?
4 years.
And what happened?
Alini cheat, so.
And you?
Huh?
Are you perfect?
No, I'm not perfect.
Haukumkosea?
Sikumkosea anything.
Uh-huh.
Sikukosa.
Sure.
Mm.
Okay, that one will be later. I'm called Moses. I from Kinyanjui,
Kinyanjui iko side gani?
Dagoretti South.
Okay.
I'm here to look for a perfect match. Hauko mbaya sana.
Siko mbaya sana ni kumaanisha nini?
Ukiniambia inside you, nitakuwa najua kama uko mzuri.
Inside me aje?
Okay, like characters.
Unataka kujua nini more? Characters.
Umejua kwa relationship like umesema you don't want to date anymore. So I must know you inside. Characters zako. What do you like? Ni nini hutaki kwa ukifanyiwa unakasirika, something like that.
So
Like me, msichana natafuta lazima, si ati nikubembeleze, ni lazima.
Si unibembeleze.
Nataka mwenye Christian, kitu ya kwanza, uwe na heshima, respect, na uwe mtu ako ready kila kitu umeambiwa.
Ready, ready like
Nikikuambia leo nataka kuona wazazi wako, utaniambia sawa, tuende uone.
hey. Kwani tuko job ama tuko nini? Jili kila kitu nauliza ni formally formally.
Si job. Maisha ya kuishi ni tofauti na dating. Vile umeniambia dating, dating naweza kudate hata kama sijui wazazi yako.
Hebu nikuulize wewe.
Yes.
Ushaikuwa into a relationship?
Yes, even now.
Alafu what? Even now?
Yeah.
So umekuja hapa kufanya?
But you've not asked me why I'm here. I'm here because the one I have now is like, it's not working.
Hey man.
So, acha nikwambie kama wewe umeienda soko kubuy nguo kama una nguo?
Unaona? Kama sina nguo.
Yeah.
Z.
Si unaendanga na nguo? Kwa nini unaenda kubuy nguo?
Buda, hiyo ni story na soko.
Sikiza, sikiza, sikiza.
Mimi niko hapa hivi kutafuta mtu mwenye ako single kama mimi na mtu mwenye later on tutakuwa
Ehe. Yes. You need a single man, not somebody who want to.
a single man as per now.
Okay.
Yeah.
Nilikuwa na kutest nione uko vipi.
Hey, man.
Na mbona uko na joto?
Kwani umekuja interview? Sina joto.
Nataka niishi na wewe, sijakwambia lakini nimesema sasa. So lazima nijue all side, nikikwambia nini utakasirika
Hizo maswali zako ni za interview bana.
na ni nini sasa nataka kuishi na wewe. Si ndio? Sasa nisipokujua saa hii, niende na wewe kwa nyumba nikwambie hii, kumbe nilikuwa na joke, wewe umechukua serious. Si hiyo ni vita itakuwa kwa nyumba. So lazima ujue mtu apendi hii hivyo.
Sipendi joker. Sipendi jokers.
Si unaona umeniambia au nipendi. Sasa nimejua hiyo ni one side hutaki.
Sipendi jokers.
Thank you.
Yeah.
So bado naweza endelea kuongea
Hiyo story umesema story na uko na mtu ni joke ama ulikuwa serious?
mtu. Okay, nimesema nilikuwa na kujaribu nione how seriousness are you.
Kuna vitu zingine haifai kujaribu nazo mtu.
Kwa hii maisha
Like na ni first time na ushaanza kunijokia story kama hizo.
Yesu alijaribiwa na ile kitu Yenye binadamu akipewa hawezi.
Wewe ulikuwa huko? Ulikuwa huko akijaribiwa?
Are you a Christian? Are you a Christian?
I'm a Christian, yes.
And you don't believe
Ulikuwa huko akijaribiwa? I believe, I believe.
in Bible? Okay. Do you have faith in Jesus Christ?
In? Yeah, but man, hapa tuko church, hapa tuko date.
Yes, you believe. Faith is you believe that thing exists, but wewe mwenyewe huwezi iona. So you believe. Nikikwambia hii ilikuwa na kujaribu nione vile uko, nijue am I talking to a real mwenye ako sure kenye anataka kufanya ama mwenye anajaribu nijaribu hii side ajaribu hii side naende.
Umekuja tu hapa hivi na ukaanza kuongea ongea. Hata mimi hata sijakujua by the way.
Okay.
Na wewe unataka hadi unijue like 100%.
It's like unasahau, nimekwambia naitwa Moses kutoka Kinyanjui.
Unafanya job gani, Moses? Mose?
Sina kazi sahi.
Hauna job? So una survive aje?
Yes.
Unaishi na wazazi wako?
No. Stay alone.
Una survive aje?
Naenda mjengo.
Unafanya mjengo?
Yeah. Ama unataka mwenye ako na pesa ndio unaweza ishi na yeye.
Hiyo?
Bora mimi kwangu silali njaa.
No.
We pia nimesoma.
Umesoma, umesoma?
Ni kazi ndio hakuna.
Hadi class, hadi class ama form ama umesoma hadi wapi like yeah.
Class high
Umefika class, form, campus.
campus.
Umegraduate
I graduated 2015.
na diploma, degree, masters, certificate.
Certificate. Yes.
Alafu umefanya hiyo mjengo like for how long?
Mjengo Nairobi nimekuja sasa niko na 1 year.
Na one year only.
Nikifanya mjengo nitafute kazi.
But umejua mimi ninajua mtu mwenye at least mtu mwenye ako na vision, mtu mwenye anajua mahali anaenda. Hizo kidogo umesave, ungekuwa saizi hata uko na side hustle hivi maybe.
Haujaniuliza apart from mjengo kuna mi niko na mali, niko na kwa mjengo nauza vitu za mjengo
Umeniambia, umeshaniambia uko mjei peke yako na hauna kazi. Unauza vitu za mjengo kama?
kama simiti.
Okay. Sorry Jili, sijaifanya mjengo na sijai date mtu anafanya mjengo.
Yeah, najua. I'm sorry.
So vitu kama gani ndo at least ni understand.
Cement, rangis, hizo niko nazo. But mimi personally hata sikaangi kwa hiyo duka. Sitaki hizo vitu ijulikane hata na demu yenye niko nayo. Hata sitawahi kupeleka hadi siku nikae sure huyu ni dem mwenye anaishi na mimi. Juu ya kwanza Nairobi, msichana anakuja kuangalia uko aje. Ya pili, maisha yenye wako nayo siku hizi watakwambia kama una hii siwezi kaa. Ni mwenye anakuja juu ya pesa. So nataka kujua unatafuta mwenye ako na pesa ama unatafuta husband? Bila umeniambia hutaki kudate.
Umemaliza?
Yes.
Sasa wewe shida yako ni hautaki kuintroduce mtu mwenye una date kwa business yako. Hauna faith na watu, like unafikiria watakuibia ama like people have businesses out here, my friend.
Nikuulize. Yeah. Nikuulize. Yes.
Huh?
But naweza kuintroduce na hata hujajua kwangu?
Si lazima nijue kwako.
Ah, sijajua kwenu. Si vitu zinaenda in step.
Is it a must? Huyo dem mwenye ulikuwa una date, ulikuwa unajua kwao?
Eh. With the time ilikuja nika
So mliachana juu ya? Mliachana juu ya nini?
hakuwa ready kwa kuoleka na mi sitaki kudate pia.
Hakuwa ready kwa kuolewa?
So niko hapa kutafuta bibi, siko kutafuta mtu wa kudate.
Man, me I think uko at the wrong place.
Okay.
Mwenyewe unakaa uko na temper sana. Ni ile tutakuwa kwa nyumba and then nikose kakitu kidogo, ha?
Oh, pole pole pole. Ah, hiyo ndio kitu.
Unianzishie hizo nini zako, no.
Asante kwa kujua mimi. So unaona ukishanijua hiyo ni one of my weakness. Unatafuta vile una deal nayo. Kwa hii dunia hakuna mwenye hana side moja yenye apendi sana, side anapenda sana.
So we ni nini unapenda sana?
Huwezi kaa kwa maisha yako ati we unacheka kila siku. Ama we unachekanga kila siku. Hakuna kitu hata mtu akufanyie kitu mbaya.
Nacheka kila siku, like that's my weakness. I laugh a lot. Hawezi jua hata kama nimekasirika ama niko poa.
Huwezi kase. Thank you, hiyo saa nimejua, sasa nitajua na deal nayo na aje.
Unapenda nini sana kwa life ya?
Mimi life yangu saa hii the only thing napenda kufanya kazi yangu.
Nani?
Because sina menye nitaweka kama si mamangu babangu wenye wako home, kuna menye nitaweka ati hii nifanye nipende kitu. Unless kama utakuwa ukubali with the time, unaweza nibadilisha. Kama ulikuwa umependa kutravel, mi pia naweza penda travel, but per now I only focused on my life.
Uko serious na job? Na ni nini haupendi sana kwa this life?
Kwa hii life mwenye ananidanganya.
Watu wanakudanganya. We haujaidanganyana?
Heri kama una kitu sema mi sina, kama upendi sema sipendi. Lakini ukiniambia hii alafu uende ufanye it opposite, hiyo
Haujaidanganyana life yako yote? We uko perfect.
sijasema niko perfect. Sipendi kitu, sipendi, naweza fanya lakini sipendi.
Like kila mtu anadanganyanga.
Hakuna mwenye hawezi danganya, lakini sipendi.
Okay.
So anyway, I'm sorry to ask this. Ningeuliza huko mbele. Kwenu ni wapi home?
Kwetu ni Machakos.
Umeishi Nairobi all of your life ama kuna time ulikuwa home?
In and out, in and out like
Oh, we si Bontao. Okay.
mi ni mtu wa Machakos.
Unaweza ishi ushago. Umejua wazazi wa siku hizi wanasema wasichana yenye siku hizi hawaendi home. Ndio maana nimekuuliza kitu kama hiyo.
Unaona sasa the issue ni mimi nikikuoa na kuoa wewe. As in ukinioa ni mimi na wewe.
Ni mimi na wewe.
Story na wazazi inatokea wapi tena? Like hao wako na life yao, they can live their life however they want. Hatutawa stress.
Okay.
So pia mimi nataka ukinioa tunaishi life yetu sisi wawili.
Sijasema ukienda home, sijasema ukienda home unaishi peke yako.
Hakuna story ya kuinvolve parents. No, umesema aje parents wa siku hizi wanataka wale mademu wenye wanaweza kaa home.
Nimekuuliza. Hata wewe mwenyewe sema, assume mtoto wako utataka alete mwenye anaoa umuone. Ama
Mtoto wangu ako na life yake, like niko na life yangu, ako na life yake.
then you are not a caring parent.
Siwezi ingililia story. Okay, ona, job yangu ni kumzaa of course, and then kumbring up, and then kumpatia education.
Yeah. Yeah.
Whatever he does with his life itakuwa his issues now.
Which parent can do that?
Mimi na wanafanya like maybe
Sijaiona. Mamako amekutoa mbali mpaka mahali umefika. Usiai sahau mamako, babako, useme uendi.
sijasema tunawasahau, like their personal life. Story na hao kuolewa, story na yeye kupata job, like siwezi mtafutia job, siwezi mtafutia partner.
Like mimi nikikuoa, acha nikwambie, mi sipendi kudanganya. Nikikuoa lazima nikupeleke kwetu, nimwambie baba, mama, huyu ndio msichana nataka kuishi na yeye.
Alafu sasa watasaidia nini?
Alafu vile una react pia, huwezi toka na vitu za nyumbani za Nairobi upeleke nyumbani.
Like you cannot change a person. Una change aje mtu?
A person you can change so many ways.
How?
One, nimekupata kama una vaa dresses tuseme fupi fupi. Mimi mwenyewe naweza kuchukua tuende. Sasa nikutoe hii yenye inafika kwa huku ifike kwa magoti kidogo. Hautaona ni mbaya.
Uko aje na issue na dressing yangu?
With the time, sijasema niko na issue.
Not with time.
Nakupea example vile naweza kuchange.
No, no. Hivyo sasa ni kuishi kama prisoner, sio kama watu wenye wameoana.
So no, no, unaona kwa mimi
Like kuna vitu zenye ninapenda, kuna vitu zenye unapenda. So kama my dressing na my way of life inakusumbua, it's better uniambie tu like you can't.
sijasema, nilikuwa nakupe example.
No, wewe unaongea ni kama mtu mwenye you are so judgmental.
No.
Unataka kufurahisha wazazi wako more than life yako.
Sijasema, nimesema my parents nikikuoa lazima nikupeleke wakuone.
So mimi sitaki kwenda kuona wazazi wako.
Wazazi wangu.
Yeah.
Haina noma basi.
Watasaidia na nini?
Baraka ya mzazi ni kitu ya muhimu.
Watasema like
Umeniambia hapa we ni unaenda church. How? Biblia imesema mzazi ni kitu ya maana kwa maisha.
nikienda church, hiyo nina build relationship yangu na God.
Ehe. Najua, but unafuata vitu zote zenye Biblia inasema.
Sio relationship yangu na Biblia imesema wapi ukinioa unipeleke kwa wazazi wako?
Biblia imesema nikikuoa, baraka yenye natoka kwa Mungu. Pia Mungu ni nani? Ni mzazi wako. Who is God to you?
Hebu sikia, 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 sikia. Biblia inasema mwanamke ataacha familia yake, mwanaume ataacha familia yake, si ndio?
Yake naenda.
So they will come together wakuwe
Sijakataa. So ukiacha usahau,
mi usahau aje?
si umeacha familia yako ukaenda ukaoleka, uache usahau ulikuwa umezaliwa na babako na mamako.
Okay, I'm sorry to cut you short, but zi buda. Haiwezi make.
Okay, thank you.
Asante.
Hata mimi nimesema nimeshukuru kukutana na wewe, lakini sioni kama tunaweza meet.
Thank you for coming, but no. Sawa. Hello, mambo.
Poa poa.
Naitwa Pauline. Nice to meet you.
Mi naitwa Bronex Miguel. So I'm here to talk to you about some small things tutujue.
Unakaa mtu kwani unasikia baridi nini?
Ah, zi, poa basi.
Unakaa mtu mwenye uko na
No, ni kukaa tu, just settling around.
but uko fiti?
Eh, niko poa kabisa.
Karibu food.
Ah, thank you.
Mhm.
So I like it. This is, oh, ni rice ndio?
Mm.
Oh, it is your favorite?
Mhm, mhm.
Na unakaa poa.
Asante.
Sasa vile umetoboa hiyo masikio si unaweza toboa maisha na wewe.
Yeah, tunaweza. So Bronex, nilikuwa nataka kukujua, like nijue wewe ni msee unakaa aje, like how old are you?
Yes. Uh-huh.
Uko na job, like who are you in short, yeah.
We. So mimi in full mi naitwa Bronex Miguel.
Mm. Mhm, ushasema?
And I'm 27 years old.
Oh wow. Mhm.
Yeah, so but I'm still a student.
Unafanya course gani? In which school?
I learn I learn at Nairobi University.
Mhm.
I do petroleum and engineering.
Oh wow.
Yeah, so that is what I do, but niko na ile ya part time.
Mhm.
When I'm off the school, I do some training. I train kids how to dance. I'm a dancer, by the way.
Oh, I'm a dancer too, by the way, yeah.
So, okay, we can see who is better than the others.
No, who is best? See who is better, like tunafunzana na tuna vibe, yeah.
Okay, ni sawa, haina shida bado. But so I don't, that's all about me.
So, Bronex, ni hiyo tu peke yake unafanya, like hiyo part time ya kufunzana kudance, hakuna job ingine unafanya?
No. Apart from that, hiyo ni kama niko off days, kama siendi shule, but with me personally for now,
Mm. Unaenda shule full time, like from Monday to Friday?
no, no.
Mm.
Some week, between the weekdays, hapo katikati ya hizo siku ndo naenda shule.
Mm.
Alafu hizo siku zingine kitu kama Saturday, on a Friday, on a Saturday evening, so is when I go back to church.
Okay. Mm.
Unajua lazima tuweke God first.
Okay.
So I go to church on a Saturday, then I train some kids wako huko about dancing, playing the keyboard, so I can play the keyboard too.
Mm. Oh wow.
So but part time kama siendi shule, I do with the Brighter Chest Company.
Okay. Mm.
That is a cleaning company.
Mhm.
Yeah, so I do partly with it.
Mhm.
Yeah.
Hivyo ni poa.
So what about you?
Mimi ni beautician plus hairdresser.
Uh-huh. Mm-hmm.
Niko 25 years. Nilikwambia I'm 25 years, mi ni hairdresser, beautician.
Uh-huh. Mm-hmm.
So mi niko job like full time.
So kabisa kusema ukweli, yeah, that can work with me because sometimes I need some outfits.
Mhm.
Neza, we can work actually.
Yeah. Mm.
Tuneza look some outfits, then can you dress me?
Yeah, of course. Why not?
Oh, sawa, then I'll be happy if you dress me out.
Mm. Then you'll be happy.
Mm.
Okay, so Bronex, ushawahi kuwa into a relationship ama hii ndo itakuwa ya first?
No, I have been to a relationship.
Mm. To a relationship ama relationships jile?
No, relationship.
Mhm.
It's one, and then it broke up. So I had one relationship.
Mm.
I had a girl. She seems to be like you. Naona tu ni kama nimemrudisha back. So I'll be happy with him.
Mlidate for how long?
Now, we dated for 2 years. Since I finished my secondary, I joined my first year and second year.
Mm.
We were with her.
Okay.
Yeah.
Alafu mli break up jilia?
No, some stuffs tu unajua mi si mtu ule wa kupenda kuquarrel. Lakini, yeah, so maybe sometimes namwambia, yeah, anataka nifanye.
Na yeye alikuwa wa kuquarrel sana.
Maybe for times nataka kuenda mahali, I've been called for job.
Mm.
So unajua huwezi acha job, saa ingine pia una deal huku home.
Mm.
Lazima pia huku una deal na boss pia.
Okay.
Unasikiza masharti because the work is not mine, ni yake. I have to bow. Si unaona?
Mhm. Alafu umeniambia ati huyo demu ulikuwa na yeye alikuwa ananifanana. So that means mimi nitakuwa kama ghost wake ama cause every time utakuwa unaniona utakuwa unamkumbuka.
No, si ati hivo, yani kama ni mazuri alikuwa ananifanyia, kwa ile mazuri alikuwa ananifanyia, it just seemed through your eyes.
Mm. Mm.
Zilikuwa hivyo.
Okay. Mhm.
Yeah.
Wow, hiyo ni poa.
So, na wewe unafanya nini? What do you do for a living?
Si nimekwambia mi ni hairdresser plus beautician.
Mm-hmm.
Mm.
Oh, I'm sorry, but so, na unapenda nini? What do you love?
Mi napenda job yangu, like napenda urembo urembo, kudress watu and then kutravel.
Yo, you like traveling, okay?
But si sana, like yeah.
So, okay, that can work because hati mi hupenda kutravel sometimes. Now, with me, I love being honest. Yani sipendi kudanganya.
Alafu nakuwa mtu wa kuweka sure kila kitu. So kama unataka hivi, usiniogope ama usiogope kusema I just reaction nini. Just face me alafu unaniambia I want this, I want this and this. Kama unaona nakosea mahali unaniambia. Yeah, I love corrections by the way.
Sawa, ndo sasa nimeona ni kwa nini huyo dem ulikuwa na yeye alikuwa na quarrel sana.
Napenda.
Like unakaa tu mtu soft soft.
Yeah, sipendi walai, sipendi sasa vita kila saa. Na unajua pia place nilikuwa na stay, I respect my neighbors. Hasa ye ni ule mtu mwenye kitu kidogo ikitokea, ako ready for anything. So ni ule mtu wa ambush na mi sipendi kitu kaa hiyo. So hope you just be.
Okay. So wewe unatafuta mdem anakaa aje? Like mtu mwenye haifai aongee. Like mkiwa tu kwa nyumba uko like Bronex.
Ah, si ati hufai kuongea. Kuongea is freedom. Kuongea is not charge anywhere. Si ndio? So kuongea is free but mi napenda dem mwenye ako humble. Alafu mwenye naeza mtrust. Si kila saa nimetoka nimeenda job alafu niko oh my, ninapiga simu nyumbani nasikia kesi zingine tena. I don't love such kind. Alafu pia napenda dem mwenye ako sure na kila kitu anataka. Ukisema maybe unataka nikufungulie kitu mahali, just be sure you will do it. Not just because unataka tu kunisumbua or uone tu attention yangu.
But si mtu akikwambia umfungulie kitu anakuanga sure na kitu anafanya, like no one jokes with work.
Yeah, sasa unaona nakwambia hivyo kwa nini? Because the last girl I had alikuwa hivyo. Alisema yeah.
Alikuwa joker when it comes to work.
So alikuwa, yes, she was a salonist.
Saluni tena kama mimi.
So alikuwa anashuka even hadi hair yangu alikuwa ananidress. So ni vile sijashuka nimetoka tu kubomoa.
Umetoka kubomoa?
Yeah, nilikuwa nimeshuka. So
Okay. So Bronex, unajiona wapi in 5 years time to come?
In 5 years with you, I'm seeing myself so far because mi mzazi wangu ni ule mtu wa kuunderstand. She is very understanding and
She's very, kumaanisha unaishi unakaa na mamako ama?
I stay alone, naishi peke yangu.
Wazazi wako?
Wazazi wangu wanaishi home. Apparently, yeah, wanaishi Mombasa.
Both parents? Okay.
They staying in Mombasa. So one day tukienda huko we can just pass around and mwonyesha this is what I got.
Okay.
Oh, yeah.
Oh wow. Hiyo ni poa poa.
So any question about me?
So you were telling me in 5 years time.
Yeah, in 5 years time nataka nikuwe nimeinvest, yani at least uone, unaona sahii kuna kitu different apart from me and you. Si sahii wewe uko single. And in 5 years time nataka kumake yani uone at least you are not single. Nikufanya yani ufeel ni kama you are two. You are two, si unaona? Si hadi wewe unajua when people join together they help and make a great thing, si ndio? Hakuna vile unaweza fanya kitu peke yako. You just need a help from someone else.
Okay.
Si ndio? Yeah.
So you are ready for marriage?
Yeah.
Utahandle aje shule na marriage home?
Yeah, hizo zote we plan for them before they come. So unaona, before zikuje nakuwa nimeshakwambia hivi na hivi, hivi na hivi, tutafanya hivi and then we succeed.
Okay. Hiyo ni poa.
Yeah.
Na by the way, unakaa mtu uko na goals na vision. Uko na goal moja in life?
Thank you. Huh?
Uko na goal moja pia?
My goal moja yangu ni moja. I want to make my mother happy and you.
Okay.
So what I love in me, napenda everybody who's around me to be happy.
Kukuwa happy.
Yeah. Everybody who's around me to be happy always, and sipendi mtu akasirika.
Oh wow.
Yeah. And what I hate most is I don't love when somebody is being mistreated. Sipendi kabisa. Whenever where I walk somewhere else, alafu napata mtu analia sijui ako na shida fulani, yani najisikia tu nimsaidie to how much I can. Unaona?
Kila mtu mwenye analia unajisikia tu msaidie.
Yeah. Yani I feel
So okay, maybe let's say for example, huyo dem fulani akuje tu from nowhere, alikuwa na ball akapata mtoto na the man akaruka hiyo story.
yeah.
Bado utamchukua, "Oh my God, kuja tu aki kwangu kuna room, you can stay."
Sasa unajua kuna situations zingine lazima pia uunderstand.
No, oh, uh-huh. Understand like how?
Sasa kama huyu dem anaweza kuja nipate mimi, ina depend vile amekuja pia.
Siwezi mchukua tu nasema namwambia, pia mi niko na responsibilities zangu. I have got my wife na hizo hiyo iwezi. But I'll just find a way at least nimsaidie. Hadi kama ni kumtafutia nyumba mahali aishi and then he just continues with the life.
Hey.
But bora tu ame feel happy in this world.
Man. Unafikiria kila mtu anakuanga nini? Anakuanga ile like ukweli kuna wengine wanaweza fanya nini? Wanaweza fake.
But unajua before mtu afake,
Like don't be helping everyone.
but unajua, let me tell you one thing. Unaona, ukiwa supportable, even God blesses you.
Una support kila mtu.
Kama ukiwa na ile uwezo, kama unaweza, si unaona?
Unaendanga church?
Yeah, I go to church.
Which church?
I go to, yeah, I go to Christian church.
Oh. Christian, Muslim?
Yeah.
Okay, sawa sawa.
I go to Central JCC.
Mungu lazima.
So that's why I was telling you, lazima tu yani I love, napenda hiyo joyness kwa kila mtu. The way me I have joy, na feel tu mtu mwingine outside there ako hivyo kama mimi.
Okay.
Yeah.
Yeah, hivyo ni fiti.
So anything about me else?
Hiyo nywele yako unakaanga tu nayo hivyo tu.
Kuna unaona kama niko nayo hivi, maybe sasa sina ile time kabisa, nimeshikana job, I have to go to school and so I have ile time sasa, unaona?
Time limited. So
Ile time ya kukaa na ku create hii time, wacha nikae for my hair.
Okay.
It's not, but nikiwa na wewe, unajua when I'm with you, you can help me some and hey, itakuwa tu sawa.
Yeah. It's okay, it's okay cause umejua kuna vitu stuff unapenda zenye pia mimi kuna stuff napenda.
Ehe.
Like for example, unapenda vitu gani sana in life?
Yeah, with me, vitu napenda ni kama tu, by the way, I'm a fan of football. I watch football, si ndio? Sana. Na hizi kind of games. Alafu mi napenda kucheza. Saa ingine maybe with the, kama pale naishi mi, stay, napenda sana watoto. So whenever I see kids, I am joyful. Because even in church, na niko nao wengi sana. So whenever I see them, I feel happiness in, hiyo ndio kitu napenda in my life.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, hiyo ni poa.
Na the last thing is that sipendi kuona kama with any child I'm with around, sipendi kuona mtu akimmistreat or ama akimnyima his or her rights. Yeah.
Okay, so Bronex, thank you so much for coming.
Uh-huh. Yeah.
Uko na vibes poa. So I hope tutaend up mahali. Thank you.
Thank you too. So mi nakushukuru wewe for coming here and listening to me. Unajua pia kunisikiza it's si ati ni lazima.
It's a blessing.
Kunisikiza pia it's a blessing.
Okay.
Ni sawa. I thank you.
You're welcome. Yeah, you're welcome.
You're beautiful and I accept you.
Thank you.
Yeah, thank you.
Okay, so I had my date today and it was an amazing day. Na mtu wa kwanza nilikuwa naye anaitwa Clinton and the guy is fine. He has good vibes, ako na vision. Ninaona ni mtu mwenye anajua kitu yenye anataka in life.
Date imekuwa poa, nimebambika na huyo dem and I think yeye ndio perfect match for me. Nimebambika tu naye sana. Yeah.
The second guy anaitwa Moses. He was so boring. He was so like kila kitu ni parents, kila kitu like anataka ni yeye tu like akuwe anaongea in these relationships.
Hey guys, date ya leo mi sijabambika nayo. Dem nimepata nayo si real, anajifanya si yeye, lakini mi nataka dem mwenye ako real, mwenye anajua ni nini anaenda kufanya kwa maisha. So mi naona hatuwezi match.
And the third guy anaitwa Bronex, though ni mpoa yes, but he's very, yani ni mpole sana na tena pia yeye kila kitu ina revolve like he's sio ule mtu wa watu sana, anapenda kukaa peke yake, na mimi nataka mtu mwenye anaweza kuwa ananipeleka out.
Hello guys, my date was fine na imeisha as you can see. So this girl, she's just a good girl na kulingana na mimi nimempenda because ni mpole, hana ile nini mingi, ile kujijuajua sana, hana kelele nyingi, so we can just match and thank you.
The person that I would like to choose ni the first guy anaitwa Clinton, kwa sababu hizo vibes zake pia tena ni msanii ya mabeautician, so ninaona tunaweza vibe na yeye vizuri. So I'm choosing Clinton, yeah.